Jaji Mkuu mstaafu Barnabas Samatta Aprili 9, 2021 amezindua kitabu chake alichokipa jina la Supremacy of Law, kitabu ambacho kinazungumzia maisha yake, kesi alizohukumu, hotuba zake na mambo mengine ya utendaji wake. Uzinduzi uliofanyika kwenye ukumbi wa Chama cha Mawakili cha Tanganyika, Dar es Salaam, na kuhudhuriwa na majaji wastaafu akiwemo Jaji Sinde Warioba ambaye alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo. Akitoa hotuba fupi ya kuhusu nini kilichopo katika kitabu chake, Jaji Samatta amesema lengo la kuandika kitabu hicho ni kusimamia msingi wa sheria uliowahi kusemwa na Jaji Warioba ya kuwa sheria inatakiwa kuwa juu ya kila mtu, na kuongeza kuwa bila sheria ustaarabu hutoweka.
Ni jambo la furaha kubwa sana kwangu kupata nafasi hii ya kipekee ya kuungana na viongozi waliotangulia kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa wageni waalikwa wengine kwenye sherehe hii ya uzinduzi wa kitabu changu Supremacy of Law. Tukio hili likiwa na uzito wa aina yake kwangu na familia yangu. Nimemfahamu Mheshimiwa Jaji Warioba kwa karibu sana kwa miaka ipatayo 60. Yeye ni jaji, mwanasheria na mwanasiasa mashuhuri ambaye katika huduma zake za kusifika sana kwa Watanzania na binadamu wengine ndani na nje ya nchi hii alionyesha bila mashaka yoyote imani yake juu ya ukweli kuwa sheria inatakiwa kuwa juu ya kila mtu katika nchi ya kidemokrasia. Uenezaji wa msingi huo wa sheria ukiwa moja ya malengo yangu makuu ya kuandika kitabu atakachokizindua muda mfupi ujao. Haki huleta amani, hali ambayo ni zaidi ya utulivu. Haki huliongezea heshima taifa. Haki huinua taifa. Kama msemo wa Kiyahudi ukumbushavyo, bila sheria ustaarabu hutoweka. Mamlaka yasiyo na mipaka yanaweza kuwa chanzo cha uonevu, tena mbaya sana. Kwa upande mwingine, kiongozi anayejiongezea au anayeelewa mamlaka anatakiwa kudhibitiwa haraka na kwa uhakika.
Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Jaji Warioba ambaye alikuwa mgeni rasmi amesema kitabu hicho siyo maandiko bali ni maisha halisi ya Jaji Samatta aliyemuita kwa kifupi BA.
Na huyo ndiye Samatta, sio maandiko, ni maisha yake. Ndivyo alivyoishi Samatta, mtu ambaye anajali haki na katika utendaji wake anataka tuwe na utawala wa sheria, tuwe na utawala bora, tuwe na demokrasi. Mimi nadhani kikubwa zaidi ambacho huwezi kupata katika kitabu hiki ni Samatta mwenyewe. Ingekuwa vizuri mtu akaandika kitabu juu yake, itakuwa rahisi kwa majaji, mahakimu, walimu wa sheria, wanasheria, wanafunzi wa sheria kuweza kuitumia kama kitabu kinachojitegemea.
Naye Dr. Ellen Kijo Bisimba ambaye ni mhariri wa kitabu hicho amesema ni vyema watu waishi kwa kufuata utawala wa sheria.
Ni kwamba kwa kweli pamekuwa na shida sana kama alivyokuwa anaongea Mheshimiwa Jaji mwandishi wa kitabu kwenye swala la utawala wa sheria. Kuna wakati watu wanafikiri kwamba kuna watu wengine wako juu ya sheria, lakini sheria iko kwa kila mtu, yaani watu wote sisi tuko chini ya sheria. Kwa hiyo mimi nadhani kitabu hiki mtu akikipata na kukisoma ataangalia jinsi gani ambavyo tukienda kwa mujibu wa sheria mambo yote yanakuwa vizuri. Haki zinapatikana kwenye sheria, na kama sheria zinavunja haki nazo pia inabidi ziangaliwe. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba kila mtu afuate utawala wa sheria na ndio nchi itaweza kwenda vizuri. Watu wanapokosa kufuata utawala wa sheria ndio unakuta kunakuwa na shida katika mambo mengi ambayo tunafanya.